Okay, vile mnajua ni Ghetto President GAUCHO. Iko kitu nimeona leo. Nimeona watu wa Mount Kenya wakienda kwa baba kuongelea mambo ya hii mambo ya kama BBI ya one man one vote one shilling. Nataka niambie watu wa Mount Kenya ya kwamba sisi kama vijana wa Raila na mimi kama kijana wa Raila tunaumia, tunaumia vile mnatumianga baba vibaya, lakini baba akiwahitaji mnamwekenga masharti mingi. Tukikumbuka sahii watu wenyu wakina Gachagua wanasema ya kwamba one man one vote one shilling, walisema ya kwamba wataki rege na hii nchi ni nchi ya Mungu, hii si nchi ya rege. Leo wameanza eti Gachagua ameanza eti anazunguka, alafu wengine pia wanamkujia eti wanataka baba akuje aanze kuinfluence watu wapige hiyo campaign. My friend, mimi nasema kama ni resources itagawanishwa ni equal. Na ya pili, huyu baba akitaka, wakati alikuwa anataka president kwenyu, mlimuweka na mambo mingi, mara pande milima, mara anunuliwe, wakina Sabina Chege wakimbaia viatu fake, wanampeleka kwa birthday zingine za ujinga ili eti mumpigie kura, eti ndio Mount Kenya apande anunue gumboots juu apande Mount Kenya. Wakati Raila Odinga huyu akitaka Kibaki akuwe president, hakuna Mjaluo alimwambia eti aende avue samaki. Hakuna mahali aliambiwa apande ndururu ama iye aende azunguke akitafuta samaki na omena, ama tumuone vile anakula omena, ndio Wajaluo na supporters wa Raila Odinga wa vote Kibaki akuwe president. Lakini nyinyi Raila Odinga akitaka president aliwekwa na vitu za upuzi, panda milima, shuka, enda sijui nini, enda birthday ya upuzi. Sasa hivi mnakuja tena eti one man one vote one shilling. Tunasema ya kwamba mlisema hii serikali ni serikali ya Mungu, si kitu serikali ya rege, na nyinyi hamupangwangwi. So this time round mkianza kupangwa, mnakuja kusumbua Raila Odinga. Sasa hii baba ana focus na mambo ya AU, hizo mambo za ujinga za utakataka. Sisi kama vijana wake tunasema enough is enough. Ni wakati kama mnataka Raila Odinga kuja support hizo kitu, ni nyinyi mwende mpige magoti, mumwambie mtampea president 2027, si mambo ya kukuja kudefend vitu itawasupport. Mimi nasema hivi, sasa Gachagua wanasema wanataka hiyo kitu. Mimi kama ingepita ile wakati mulikataa Raila Odinga akileta constitution 2010, mulisema ni kitu ya kugawanisha watu, ni majimbo, ni kitu na mwanamke na mwanaume ataoana. Mapastors wote wa Central ikiongozwa na Margaret Wanjiru na huyu Ruto walipinga hiyo kitu kabisa, na Raila Odinga alikuwa anataka nchi kila area ikuwe na serikali yake, ambayo hata kama kuko upinzani serikali ya kaunti inafanyia nyinyi area yenu kazi. Na hii BBI ingepita ile wakati mlikataa mkisema mpango wangu, sasa hii watu wa Mount Kenya ndio ungekuwa na bahati, kwa sababu mlikuwa mnaenda kuongezwa karibu 30 na 20 MPs. Sasa ile sisi Wajaluo huko tulikuwa tunaenda kupewa sisi 7 ama 8 mpaka Orengo na Otiende Amollo wakalia. Unaona? Sasa hii tena mnarudi eti ya kwamba hiyo kitu rudi. Mimi nasema narudia ya kwamba vile Ruto alisema juzi ya kwamba every area ni equal, hata kama ni rasilimali, kama ni pesa zinagawa ya Kenya inagawa equal. Wacheni Raila Odinga a relax, mambo ya fitina na udaku muachane nayo. Eti kitu Raila Odinga ameanzisha, mnakuja kujua baadaye ya kwamba Raila Odinga alikuwa anataka kitu mzuri kwa hii nchi. Mimi nasema baba Raila Odinga, usikubali na supporters wa Raila, tusikubali upuzi kama hiyo. Watu wa Mount Kenya wabebe mzigo yao, mmechokesha. Saa hii mlidansa hapa juzi mkisema mpango wangu, leo nyumba yenu inabomolewa. Ile wheelbarrow na mkokoteni mlikuwa mnataka, wheelbarrow inabeba mawe zenyu mkienda kuuza, mkokoteni inabeba mabati na machuma ikipelekwa kwa scrap. Sasa hii nyumba zenyu zinapigwa, mnataka kurudi kufix Raila Odinga kuje, na mlisema Raila Odinga ni mtu mgoreuki, ni mtu mganga, ni mtu mchawi. Raila Odinga amejaribu kufanyia watu wa Central mambo mingi, lakini ikifika wakati ya anataka uongozi, mnamuongelesha, mnamtusi, mnamdharau. Enough is enough. Baba, wachana na hiyo kitu. Na mimi nasema kama watu narudi, then kila area inapata MPs the same, nini the same, kwa sababu nyinyi mlianza kupata development kitambo. Western Kenya hakuna mabarabara, Northeastern hakuna mabarabara, Ukambani hakuna mabarabara, kwetu huko hakuna mabarabara. Mnataka nyinyi ndio mfanyiwe development mpate kila kitu, kwa nini? Mimi nasema baba, focus na campaign wa nje ya nje, wachana na hao watu wahangaike, waumie.
Wacha wanyanyaswe na wafinywe kabisa, kwa sababu umejaribu babu, umejaribu. Hata Yesu Kristo alipigwa tu mara moja, hajairudi 2000 years, hajairudi mpaka leo. Wewe wamekufanyia madharau karibu 59 years, kwa nini tena ukuje tu nini? Mimi nasema watu wa Mount Kenya, kama mko serious, muende mwambie baba basi asiende AU na mkue sure ya kwamba mnampea president. Kama hivyo mubambane na hali yenyu, mwezi tisha Raila kilo site, mkikuwa na shida Raila, mkikuja ni Raila, mkivaa hizo regalia ya kudanganyana, my friend, mimi nasema enough is enough. Wacheni baba ya Fidel, baba ya Rosemary na Winnie a relax na kunywe maziwa. Ni wakati yenyu ya kubeba mzigo yenyu William Ruto na nini, kwa sababu nyinyi hamupangwi. Kwa nini leo mnataka mpangwe? Asanteni na Mungu awabariki.